Jeshi la polisi mkoani Morogoro linamshikilia Bwana Richard Paulo mwenye umri wa miaka 39, mkazi wa Kihonda manispaa ya Morogoro, pamoja na wenzake wawili kwa tuhuma za kufanya shughuli za uganga wa kienyeji bila kuwa na kibali kwa kupiga ramli chonganishi, jambo ambalo limepelekea kutokea kwa migogoro katika jamii iliyopelekea kuongezeka kwa vitendo vya uhalifu. Akizungumza na waandishi wa habari, kamanda wa polisi mkoa wa Morogoro ACP Alex Mkama amesema watuhumiwa hao wamekuwa wakitumia gari kuzunguka mitaani wakiwa na maji pamoja na matunguli katika gari lao kisha kuwatapeli wananchi.
Lakini kwenye operesheni hii pia tumefanikiwa kumkamata mtu mmoja anaitwa Richard Paulo, miaka 39. Huyu ni mkazi wa Kihonda. Yeye alikuwa na wenzake wawili. Hao wanafanya shughuli za ukitapeli wakijiwasilisha kama ni waganga wa tiba za asili na waganga wa kienyeji. Lakini msingi wanafanya utapeli au wanapiga ramli chonganishi, jambo ambalo limepelekea kutokea migogoro katika jamii linalopelekea kuongezeka kwa vitendo vya kihalifu. Na hao waganga wa kienyeji au wa tiba asili ambao wanafanya hizi ramli chonganishi wameadvance, wanatumia mpaka na gari. Kuna gari utaliona pale namba T 381 DMZ. Kwa hiyo analitumia kutafuta wateja na kufanya hizo shughuli za kitapeli. Na kimsingi kwenye tukio hili Richard Paul ameweza kutapeli kiasi cha shilingi milioni 5 kutoka kwa mteja mmoja ambaye alitoa taarifa na akafanikiwa kuwakamata. Kwa hiyo tumewakamata wakiwa na vifaa vyao ambazo ni tunguli, mtaziona pale, pamoja na maji ambayo sasa wanaaminisha watu kwamba yanaweza yakafanya tiba. Lakini ya kienyeji, na gari hilo hapo ndio linatumika kubeba hizi bidhaa kwa ajili ya kutoa tiba, nasema tiba mbadala. Lakini bahati mbaya ni kwamba wale wenyewe watu wa tiba asilia hawatambui kwa sababu hawana vibali vya kufanya hizi shughuli. Sasa wamekuwa wakitumia shughuli hizi kwa ajili ya kufanya utapeli. Kwa mtu akikuvika likitambaa hili na haya manyanga akikupigia haya, mtu anaamini ile jambo lake ambalo alikusudia, kama ana maradhi, anaumwa au ana kitu anakitafuta kwamba atakipata. Lakini mwisho wa siku ameishia kuwa matapeli. Kwa hiyo gari hii ndio inatumika kutembea na hizi bidhaa na inawatapeli watu. Mwisho wa siku ametapeli shilingi milioni 5, kujifanya kama ni mganga wa tiba asilia, lakini kumbe yule mtu baada ya kufanikiwa jambo lake ile hajafanikiwa, ameishia kupata matatizo.